Kuna watu nilikuwa natembea tembea kwa comment section nikapata hizi comments zinasema that Sky amekalia babake, wengine wanasema that Sky anafanya hivyo cause okay, Kanyari akiambiwa kitu na Sky anafanya cause of course hapa kuna baba wawili anaweza mwacha akae na haamue kuishi na Tash. But guys, that is not the case. Wacha tuingie tutatue tuone ni nini inaendelea. So welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here, like the video, subscribe. Remember to turn on the notification bell so that anytime I get to upload, YouTube will automatically notify you and you'll be among my first people to view my videos. To my new subs, welcome, feel at home. To my returning subs, thank you so much guys for the support. I really really appreciate you so so much. So wacha tuende straight kwa the video without wasting any single second guys. Kuna watu wamekuwa wakicomment, and remember this is not the first time Kanyari anasema that Sky ni mkali, ni mkali kwake, even wamekuwa akisema. You remember the first time, ile time, hii time kuna this time Kanyari alikuwa ameenda sijui hii time Kanyari analipia anapeleka mtoto wake school fees and mtoto anamwambia that hii pesa ni yao yao kutravel the world. Na hii time yenye sijui anabuyia mtoto wake sijui manguo za 700,000 ama alisema 70, 78K, ya 78,000. Yes, hiyo time kuna siku hapo walisema that Sky ni mkali. Sky alimwangalia na macho ingine ya ukali. So hata ni juzi hii time hao watoto wanaenda UK. Si mnajua wako UK right now, wako na vacation kule UK na wako hosted na yule best friend ya mama yao ambaye anajulikana kama Shiro Stewart. And ndio wale watoto waende that vacation, Sky mwenyewe ali explain and akasema, so kuna video Sky ali post and alikuwa anasema that ndio waende hiyo vacation, ndio waweze kufika huko UK haikuwa rahisi, ndio waweze like Kanyari ambaye ni biological father wao alikuwa amekataa kusign some of the documents zenye zingewaallow kuenda. So after baba yao ame cool down akakubali waende, that's when Sky alisema that haikuwa rahisi. So during that time Kanyari alikuwa anasema that ati unajua Sky wangu ni mkali sana, hmm? Nilimwangalia tu hivi akiniita baba, baba do it, baba do it, eh? Nikaona tu nikubali. Unajua ni kwa nini alikubali? Ni kwa nini hakutaka like kabisa kabisa kukataa kusaini hizi documents? Kitu ya kwanza, ule ni mtoto na ni mtoto wake. Remember wanaishi na step dad ambaye ni baba mlezi. So Kanyari ako na ile fear ya hizi vitu anafanya zinaweza fanya ule mtoto. Ushaona mtu anachukia mzazi wake real, a real father ama a real mother, anamchukia na anapenda zaidi mama mlezi ama baba mlezi. It happens guys, na ina happeningi kupitia vitu kama hizi. So Kanyari ako na ile fear ya hapana, huyu mtoto anaweza nichukia, nikikosa kufanya hivi nini itakuwa ina go through our mind. And also another thing, kitu ingine pia akona ile huruma, like ile huruma anaelewa like hao watoto wamepoteza mama yao like a month ago, like ni mwezi na masiku. So yeye kukataa ni kama kuongezea kidonda juu ya kidonda, like wataanza kufikiria ni kwa nini mama angekuwa. Sasa hizo ndo vitu zinafanya alichange mind yake, akasema no, let me do it, let me allow them waende watulize mind, wakirudi wakuwa wako fresh. So kuna watu wana complain that Kanyari ni kama huyu mtoto amemkalia, hajamkalia guys. Kuna vitu zingine pia as a parent unaangalia hivi na unaona ukifanya hivi italeta hivi, so better you do the other way round. So wenye mnasema oh, Kanyari wacha kukaliwa na mtoto sijui nini nini, hata yeye alikataa, na maybe hii time alikuwa anakataa, maybe wao watoto walikuwa waende place ingine, na vile maybe walibadilisha akakuwa comfortable, because hata yeye alikuwa anasema that kwenye walienda wako safe. Cause kuna rumors that at first hii time Kanyari alikuwa anakataa walikuwa waende USA, So maybe after kuchange waende UK, that's when pia yeye alichange mind. Na ukisikia akisema that place wako wako safe, it means that pia yeye is comfortable with them being there. And Shiro ni mtu mpoa. First of all, Shiro, congratulations kwa kubeba wale watoto kama wako. Kwa wale watoto hata wakiwa around Shiro na watoto wake wanakuanga very comfortable. Hata mtu anaweza sema that hawa ni ndugu ama wako na mama yao around, but for sure ukiambiwa walipoteza mama yao last month, you hauta believe cause ya vile wako like comfortable around Shiro's kids and around Shiro. Yes. So watu mwache kuteta, watu mwache kuwekelea Kanyari. Wengine wanasema that Kanyari anafunza huyu mtoto vibaya, but sidhani kama anamfunza vibaya. Unajua ni mtoto amelelewa, like amelelewa ndani ya pesa, so anajua hata akiitisha pesa ngapi, pesa iko. And also kuna pesa ilichangwa, so pesa haiwezi kosekana kwenda, na pesa ikuwa issue, pesa ikuwa issue, na pesa sio issue kwa Kanyari, pesa sio issue. Yeah, watu mwache kucomplain. Kuna wengine wanasema ati Kanyari like anafundisha huyu mtoto tabia mbaya, ati akidemand kitu lazima apewe cha lazima. No, no, kuna vitu pia pale aliconsider ndio zilifanya change mind. So me for me na feel like Kanyari alifanya kitu poa, kwanza angekataa pia ingeleta issue, wale watoto kufikiria kwanza kublame Mungu, kwa nini, why did you allow this to happen? Cause pia hii plan ya vacation when their mom alikuwa alive ni kitu already alikuwa ashapangia watoto wake. By the way, mama yao alikuwa na plans na hakuwa anajua that hata hiyo siku atafika, but for wao at least wa fulfill ile promise mama yao alikuwa nao kwa maisha yao. Kanyari ingebidi awaallow waende na ika happen hivyo. Yeah, so guys, mi sijui what you think. Comment section, wacha tujue kama kwa kweli Kanyari anazoesha Sky vibaya ama kitu walifanya ilikuwa right kuchange mind, cause at first alikuwa amekataa, ilikuwa decision poa kwa wale watoto. Yeah, for me na feel yeah, it's a tick. Waende wasahau sahau kidogo. You know, the more wana interact na watu, the more hiyo kitu inaenda ikipotea potea pole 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 pole, but ile time wamekasirishwa, that's when wanaanza kufikiria about their mother, wanaanza kublame Mungu, kwa nini Mungu ulifanya hivi, kwa nini? Yeah, and I'm happy by the way, wako na mzazi ambaye anawajali, anacare, yani na ako stable, because kama angekuwa stable hii inge happen, hii inge happen. Na watu wengine pia niliona mwingine anasema that oh, it's not Kanyari, si alienda kulipa hiyo, si alilipa hiyo ticket, anajigamba. Mtu anaweza simama kwa crowd imejaa, kanisa imejaa, iko full, kuambia watu alilipa pesa and for sure sio yeye. Guys, tafadhali tuache wivu, tuache wivu. Hata ukiangalia Kanyari ako capable of paying that amount of money, si pesa mingi kwake. Yeah, si pesa mingi kwake. So why are you bitter? Why are you bitter akisema nilipiana? Why are you bitter? Unajua sometimes let's call a spade a spade. Tusianze kuficha ficha, si ndio? Yeah, tuache wivu. Yeah, so my guys, that is it. Tujuzane pale kwa comment section. Yeah, what you think? Do you think Kanyari ana fail kama mzazi vile ajua ana raise mtoto wake, vile anashinda kusema huku mtoto wake ni mkali kwake? Like sometimes guys, I feel like tuna overthink. Naonanga sometimes tuna exaggerate mambo. Maybe ni ile tu unaona mtoto anajam kidogo na yeye anakuja kusema mtoto ni mkali, na si wenyewe tunachukulia like ni ile ukali ya command, ati baba lazima ufanye, kosa kufanya. No, it's not like that. Yeah, it's not like that. So that is it, my people.
Let's meet on our next video. Subscribe.